Wa Kilindi sasa aulize swali lake.
Ulipaji wa kodi ni chanzo kikuu cha mapato kwa nchi kwa ajili ya maendeleo, na serikali inayo wajibu mkubwa kuhakikisha kwamba wafanyabiashara, wakulima na wafanyakazi wanalipa kodi kwa mujibu wa sheria. Je, ni lini TRA itaanzisha ofisi zake wilayani Kilindi?
Mheshimiwa Naibu Spika, kwa niaba ya Waziri wa Fedha na Mipango, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Omar Mohamed Kigua, mbunge wa Kilindi, lenye sehemu A, B na C kama ifuatavyo. A. Mheshimiwa Naibu Spika, serikali inatambua umuhimu wa kufungua ofisi ya Mamlaka ya Mapato wilayani Kilindi kama ilivyo katika wilaya zingine. Kwa kutambua umuhimu huo, serikali kupitia Mamlaka ya Mapato Tanzania ina mpango wa kufungua ofisi za Mamlaka ya Mapato katika wilaya mbalimbali nchini ikiwemo Kilindi baada ya kukamilisha zoezi la utafiti na uchambuzi wa kina kuhusu fursa za mapato ya kodi zilizopo katika wilaya zote ambazo hazina ofisi za TRA. Mheshimiwa Naibu Spika, kuanzisha ofisi za Mamlaka ya Mapato katika wilaya ni fursa mojawapo ya kuleta maendeleo katika eneo husika. Aidha, uamuzi wa kufungua ofisi ya Mamlaka ya Mapato unazingatia zaidi gharama za usimamizi na ukusanyaji wa mapato. Kwa msingi huo, serikali haidhoofishi maendeleo ya wilaya ya Kilindi, isipokuwa ni lazima tufanye utafiti kwanza kubaini gharama za usimamizi na ukusanyaji wa mapato kabla ya kufungua ofisi. Mheshimiwa Naibu Spika, ninakubaliana na Mheshimiwa Kigua kuwa uwepo wa ofisi za Mamlaka ya Mapato katika maeneo yetu unaongeza ari ya wananchi kulipa kodi kwa hiari. Napenda kutoa rai yangu kwa wananchi wa wilaya ya Kilindi na Watanzania wote kwa ujumla kuendelea kulipa kodi kwa hiari na kwa mujibu wa sheria. Aidha, wananchi wasiache kulipa kodi kwa kutumia kisingizio cha maeneo yao kukosa ofisi za Mamlaka ya Mapato, kwani kwa kufanya hivyo watakuwa wamevunja sheria na kuikosesha serikali yao mapato ambayo yangetumika kwa ajili ya maendeleo ya taifa kwa ujumla.
Mheshimiwa Kigua, swali la nyongeza.
Asante Mheshimiwa Naibu Spika. Ni takriban miaka 13 toka wilaya hii ya Kilindi imeanzishwa, na Mheshimiwa Naibu Spika, Mheshimiwa Naibu Waziri atakubaliana na mimi kwamba pana umbali mkubwa sana kati ya wilaya Handeni ambayo ilipo ofisi ya mamlaka mapato na kata mbalimbali za jimbo la Kilindi, hususan katika kata ya Pagwi. Je, ni lini sasa utafiti huu utakamilika ili wananchi wa Kilindi waweze kunufaika na huduma hii? Asante Mheshimiwa Naibu Spika.
Mheshimiwa Naibu Waziri wa Fedha na Mipango.
Mheshimiwa Naibu Spika, napenda kujibu swali la nyongeza la Mheshimiwa Kigua kama ifuatavyo. Ametaka kujua ni lini utafiti huu umekamilika. Kama nilivyosema katika jibu langu la msingi kwamba pamoja na utafiti huu kukamilika, pia tunaangalia potentials ya ukusanyaji, yani cost and benefit analysis ya kuanzisha ofisi hizi katika kila wilaya. Kwa sasa hivi nguvu nyingi tunazielekeza katika kuanzisha ofisi za mamlaka za mapato katika mikoa mipya ambayo imeanzishwa. Hivyo naendelea kusema kwamba namwomba Mheshimiwa Kigua aendelee kuongea na wananchi waendelee kulipa kodi kupitia wilaya yao ya mwanzo kabla ya Kilindi kuanzishwa. Na pia tutakapokamilisha utafiti huu na tukaona kwamba kuna potential kubwa ya kupata mapato ya kutosha wilaya ya Kilindi, basi hatutasita kuanzisha ofisi hii katika wilaya ya Kilindi na wilaya nyingine zote za Tanzania ambazo hazina ofisi.